Uongo kweli? Na wavulia kofia namna hii Tanga. Sasa tumekuja Tanga tukiwa kwenye ziara yetu ya chama ambayo imepewa jina la No Reforms No Election. Tulianza ziara hii mwezi wa 3, tukaenda mikoa ya kanda ya Nyasa ambayo tulienda Sumbawanga, tukaenda Njombe, Iringa na Mbeya. Tulipotoka mikoa ya kanda ya Nyasa tukaenda kusini ambako kihistoria walikuwa nasema Chadema haipo. Tukaanzia Lindi, tukashughulika nao vibaya sana, na mikutano ilikuwa na nyomi ya kutisha. Timu mbili, moja inaongozwa na mwenyekiti wetu wa taifa Mheshimiwa Tundu Lissu na moja naiongoza mimi. Tukaenda Mtwara. Tulipofika Ruvuma, uvumilivu ukawashinda, wakamkamata Mheshimiwa Tundu Lissu, wakampa kesi ya uongo ya uhaini, treason case, trumped up charges. Hukumu ya kesi ya uhaini ni kunyongwa mpaka kufa. Rais Samia aliyemkamata Freeman Mbowe akampa kesi ya uongo ya ugaidi, kama walivyokamatwa mashehe mbalimbali wakapewa kesi za uongo za ugaidi. Akamweka Mbowe miezi 8, alafu akashindwa kumhukumu, akamwachia. Maisha duniani hapa, Mungu peke yake ndiye anatupangia siku za kuishi. Haiwezekani unashikilia uhuru wa mtu hata kwa siku moja, kwa sababu wewe sio Mungu, huwezi kumwongezea hii siku uliyoiharibu hata kwa siku moja. Akamwachia Mbowe, leo amemkamata Lissu akampa kesi ya uhaini ya uongo, yuko ndani, huu ni mwezi wa pili sasa. Akategemea tutarudi ofisini Chadema makao makuu tuende kulia. Tulipokutana kwenye kikao, nikaambia hawa wamemkamata jemedari na kiongozi wetu ili kondoo watawanyike. Sasa kwa uangalizi wangu hakuna kutawanyika hapa, tunawashughulikia. Tukagawa timu mbili. Katibu mkuu alikuwa kwenye timu ya chini kwa chini ya mafunzo. Nikamwambia katibu mkuu, ongoza timu moja na mimi naingia timu moja. Tukaanza nao kanda ya Ziwa, tukawagonga mikoa ya Mwanza, Kagera na Geita, tukamaliza. Tukaingia mkoa wa Mara, Simiyu na Shinyanga, tukamaliza. Tumeanza kanda ya kaskazini, wakafunga ruzuku ya chama na kuwaondoa viongozi wetu madarakani hao. Kwa hiyo na huu moto hautaisha. Sasa wanasema oh, Heche jiangalie, mara watakukamata, mara watakuua. Mimi naishi kama mtu aliyekwisha kufa siku nyingi sana. Niko hapa tu kwa ajili ya kazi ya kubadilisha nchi. Kwa hiyo hakuna kitu kitakachoturudisha nyuma. Na kwa nini tunazungumza kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi, kuhusu uchaguzi? Uchaguzi una mahusiano gani na maisha yako mtu wa Tanga? Hilo ni muhimu sana mkalie leo, kwa sababu nchi hii inaongozwa kwa propaganda na maneno ya kijinga mengi yasiyokuwa na msingi kuliko mambo ya msingi. Ukisikiliza redio nchi hii, ukasikia redio na TV zinazomzungumza huyu mama, unaweza ukafikiri nchi hii ni New York Marekani, na unaweza ukafikiri hakuna mtu ana tatizo kwenye nchi hii. Uongo kweli? Yaani ukisikia mama anaupiga mwingi, mama sio amefanya nini, mtu akikohoa tunamshukuru mama, tumekohoa vizuri. Uongo kweli? Tumepita Korogwe, mabango ya huyu mama ni mengi kuliko mabango ya biashara. Uongo kweli? Yaani nchi gani hii? Vijana hawana ajira, badala uweke mabango ya kuchagiza.
Ya rais. Mnakula picha ya rais nyie? Mabango ya mama, hatukudai, ujinga wa hali ya juu sana. Sasa tunazungumza kuhusu uchaguzi watu wa Tanga, kwa sababu uchaguzi ni maisha yako. Hii hapa ni katiba, na mimi nitazungumza kwa kutumia katiba yetu. Katiba yetu ibara ya 8 inasema hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni nchi inayofuata misingi ya demokrasia na haki jamii, na kwa hiyo wananchi ndio msingi wa mamlaka yote, na serikali itapata madaraka na mamlaka yake yote kutoka kwa wananchi kwa mujibu wa katiba hii. B, lengo kuu la serikali, sio lengo tu, lengo kuu la serikali itakuwa ni ustawi wa wananchi. Hiyo ni katiba inasema hivyo, ibara ya 8B. C, serikali itawajibika kwa wananchi. Ibara ya 9 kifungu I, tasoma kifungu kimoja tu, kwamba matumizi ya utajiri wa taifa yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi na hasa zaidi yakielekezwa kwenye jitihada za kuondosha ujinga, maradhi na umaskini. Matumizi ya utajiri wa nchi yetu yatatilia mkazo maendeleo ya wananchi, hasa kuondoa umaskini, ujinga na maradhi. Hiyo ni katiba hii. Sasa watu wa Tanga, na nataka mnisikilize kwa makini. Katiba yetu ibara ya 8 imesema wewe mwananchi ndio msingi wa mamlaka na madaraka yote ya nchi hii. Maana yake ni nini? Ili muelewe, kwa sababu ndio maana uchaguzi unaibiwa. Nyie mnasema huwa haunihusu, na CCM wanakuja wanawaongezeni ujinga, propaganda. Wamekuja hapa wanazungumza tu kuhusu uchaguzi, mbona wazungumzi kuhusu maji? Mbona wazungumzi kuhusu barabara? Kwa sababu uchaguzi wana uchu wa madaraka. Kwamba CCM inatuita sisi tuna uchu wa madaraka. Yaani yenyewe imekaa madarakani miaka 63 haina uchu wa madaraka. Sisi ambao hatujawahi kuingia ndio tuna uchu wa madaraka. Hiyo ni kweli shehe wangu? Yaani sisi hatujawahi kuingia hata mwaka mmoja, wanasema tuna uchu. Wao waliokaa miaka 63 hawana uchu, si ndio? Sasa ungejua umuhimu wa uchaguzi, ungepigana kwenye uchaguzi kama inavyoibiwa kuku wako unavyoweza kupigana, au kama mtu akiiba bodaboda wako utakapopigana. Sasa uchaguzi, ndugu zangu, katiba inasema wewe ndio msingi wa mamlaka. Badala ya wewe, watu wote wa Tanga hapa, watu wote wa Dar es Salaam, watu wote wa Tarime, watu wote wa Iringa, twende bungeni kujiwakilisha. Tunateua mtu mmoja kwa niaba yetu aende bungeni. Ndio maana hiki kifungu, ili akatusemee yale ambayo wewe ungeweza kusema, ili akazungumze yale ambayo wewe ungeweza kuzungumza. Hatuna dawa hospitali, aseme kama vile wewe ungesema. Ndio maana ya kifungu hicho. Badala ya sisi wote kuwa marais, kuwa mawaziri, kutakuwa na chaos. Tunateua mtu mmoja, tunamkaimisha mamlaka kwa muda kwa niaba yetu. Ndio maana ya kifungu hiki. Badala ya mimi na wewe kwenda halmashauri, tunateua mtu mmoja aende kwa niaba yetu. Na huyo mtu katiba inampa maelekezo kwamba lengo kuu itakuwa ni ustawi wa kwako. Tukisema ustawi maana yake nini mzee wangu? Ulale pazuri, utibiwe vizuri, upate maji kwenye nyumba yako, upate umeme, upate hifadhi ya jamii. Ndiyo maana ya ustawi, uishi vizuri. Katiba inamwelekeza yule ambaye imemwelekeza kwenye ibara ya 8A kwamba lengo kuu la kwake itakuwa ni ustawi wako. Sasa leo tuko Tanga, tuko nchi ya Tanga, mkoa wa Tanga. Tanga ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,776. 26,000 776. Nchi ya Rwanda kwa Kagame ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,366. Maana yake ni nini? Kwamba mkoa wa Tanga ni mkubwa kuliko nchi ya Rwanda. Rwanda ina watu milioni 13. Tanga ina watu milioni 2.6. Nchi ya Gambia, wangapi mmewahi kuisikia nchi ya Gambia? Wote hapa, si ndio? Gambia ina ukubwa wa kilomita za mraba 11,000. Tanga ina ukubwa wa kilomita za mraba 26,000. Maana hiyo Gambia inaingia Tanga mara mbili na kubaki chenji. Tunaelewana vizuri? Sasa ndugu zangu, katiba yetu inatuelekeza kwamba utajiri wa nchi yetu utakuwa ni kwa ajili ya kutuondolea umaskini, ujinga na maradhi. Na katiba imesema kwa makusudi utajiri, kwa sababu inajua sisi ni tajiri. Nchi hii ina ukubwa wa kilomita za mraba 945,000. Ukichukua Kenya, Uganda, Rwanda, Burundi, ukiziunganisha kwa pamoja zina kilomita za mraba 890,000. Sisi peke yetu nimewambia laki tisa na ngapi? 45. Tunaelewana vizuri? Kwa sisi ni wakubwa kuliko nchi zote hizo ukiziunganisha kwa pamoja. Ni nchi pekee duniani yenye madini yanaitwa Tanzanite, haipatikani kwingine kokote isipokuwa Tanzania. Ni nchi ambayo ina mlima mrefu.